Kuwe na handshake nyingine
Ya nani na nani?
ya Ruto na Uhuru, yani Uruto, handshake ya Uruto.
Eh?
Kuwe na handshake ya rais na deputy wake. Viongozi wa makanisa wamesema pia. Sasa nimeona kuna wanasiasa na viongozi wengine wameanza kusema hali ilivyo si poa.
Sasa kukiwa na hiyo handshake, Raila pia atakuwa hapo nyuma ama atakuwa katikati ama atakuwa wapi?
Raila tayari yeye handshake yake si ni rais na deputy.
So mpangilio utakuwa vipi? Haya, sasa rais na deputy wakiwa na handshake, wao wanaanza kuendeleza zile jukumu, zile agenda 4 together, ama sasa inakuwa one big family ya rais, deputy wake pamoja na Raila? Itakuwaje sasa hiyo setup?
Unajua hapa rais ndio common denominator ama common factor. Rais yeye ndio ali handshake Raila huku, sasa ingine handshake kwa Ruto, so itakuwa sawa.
Eh. So watawak pamoja, so itakuwa kwamba wanawak pamoja wote watatu. So tutakuwa na muungano wa Rais Uhuru Kenyatta,
Ero, yes. Si muungano, acha kutaja hivyo tu, handshake.
umoja umoja.
Umoja wa kitaifa.
Okay, so ni umoja wa Rais Uhuru Kenyatta, pembeni yupo Raila Amolo Odinga, upande wa pili ama ubavuni wa pili yupo naibu wake William Ruto.
Ndio handshake.
Alafu sasa wafanye kazi pamoja, so projects zenye rais pamoja na Raila Amolo amezianzisha zisogezwe, alafu agenda 4 ambayo ilikuwa ni ya rais na naibu wake Deputy President William Ruto zisogezwe. Kwa hiyo kila kitu kitasogezwa.
Ndio tujui, lakini tukuwe na handshake kwa sababu watu hawataki hiyo maneno ya project, wanataka sababu ya peace. Wanasema vile rais anagombana na deputy kidogo inaleta tension. Unajua saa zingine unaweza salimiana na utaona project.
Oh, yeah.
So hii tu ni ya kuleta ile peace.
Na kweli nimekumbuka, there's a time nilikuuliza hilo swali hapa. Nilikuuliza hilo swali nikakuuliza tena, rais na naibu wake hawawezi wakaketi wakazungumza wakasuluhisha tatizo lilokuwepo? Kwa hiyo pia wameambiwa waketi pamoja.
Wakae waongee.
Wacha tuone, wacha tuone.
Viongozi wa makanisa wamesema ikiwa ikibidi hao ndio walazimishe hii mikono kusalimiana
Hawawezi lazimisha. Wasilazimishe, waache tu itoke ndani ya mioyo yao. Hakuna mtu alilazimisha ya Raila na Uhuru.
Uhuru stretch, Ruto stretch, handshake.
Hakuna mtu aliwaleta, hakuna mtu aliwaleta pamoja mwanzoni wakati wa ubradhameni, ile bromance, hakuna mtu aliwaleta pamoja. So walijitafuta wenyewe tu pamoja.
Kwa hivyo tuwawache tu.
Kwa tusiwalazimishe, let them do the soul search wenyewe, then wakipendezwa waje pamoja.
Wewe unasemaje? Kunahitajika handshake nyingine ya Rais Uhuru Kenyatta na deputy? Gumzo.